Naam, this is the Ruby Trending na mimi ni Alfaifa the Informer. Kama kawaida yetu, kazi yetu ni kukupa update na trending zote ambazo zinapatikana mjini. Tambulika kwamba kuna lebo za muziki hapa nchini zikiwepo kama WCB ambayo inasimamiwa na Diamond Platnumz inayomiliki wasanii watano, na kuna Kings Music ambayo inasimamiwa na Alikiba, kuna Wanene, si ndivyo? Kuna Konde Gang ya Harmonize na kuna Next Level Music ambayo inasimamiwa na Rayvanny. Lakini leo hii tutaongelea Next Level Music ambayo inasimamiwa na Rayvanny. Yeah. Kama tunavyojua kwamba Bando MC ni msanii wa rap. Yes, anafanya rap hip hop na ana nyimbo yake ambayo inaitwa Sir God ambayo amemshirikisha Dawai. Dawai ni kijana mpya kwenye tasnia. Nikisema mpya nikimaanisha underground. Ni mtu ambaye ana vibao vyake lakini kwenye uso wa muziki bado hajatambulika sana. Yes, amefanya chorus kali sana kwenye ile nyimbo ya Sir God. Lakini akiwa kwenye media tour ya nyimbo yake ya Sir God, Bando MC tunaona amefunguka juu ya ukimya wake, kwani alikaa kimya takriban mwaka. Na hapa nyuma tulikuwa tunaona matokeo mazuri sana. Tuliona hadi alipost DM ya Diamond Platnumz, kumdm, kumuongelea, kumwambia, kumpa appreciate. Yani Diamond Platnumz alimdm Bando na kumpa appreciate juu ya kazi anayofanya, kwamba wewe ni rapper favorite kwangu, ni rapper ambaye nakufuatilia na kukubali sana, right? Pambana sana. Kama alivyofanya kwa Rakisha tuliona siku mbili chache nyuma hapa. Yes. Lakini tukaona ghafla Bando akawa amepotea. Sisi ambao tunamfuatilia Bando hatukumuona tena kwenye uso wa muziki, tuliona kama yuko chini tena, right? Tukawa tunasikia tu nyimbo ambazo zinatoka ambazo alirekodi mwanzo ambazo sio zake, yani collab za watu ambao walikuwa wamefanya nao. Lakini kumbe mwenyewe ndo alikuwa anajua, alikuwa tayari amepewa ahadi na kuwa hold, kwa sababu mara nyingi ukiwa umepewa ahadi na lebo lazima wakubrand ili uje uwe kama mtu mpya. Na ndio maana tunaona hata baadhi ya wasanii ambao walishatokaga, unakuta alishakuwa star, akichukuliwa anafichwa, unajua zile anafichwa kwanza, akifichwa anakuja anabadilisha jina, likibadilishwa jina na hapo ndo anatangazwa tena upya, au jina kama lina mambo mengi basi linatangazwa lile. Tumeona kwa D-Voice ametumia jina lile lile, ila Mbosso before alikuwa anaitwa Maromboso, lakini alivyorudi huku sasa, alivyoingia Wasafi tukaona amebadilishiwa jina na kuitwa Mbosso, limekatwa lile jina. Kwa hiyo Bando MC alikuwa amekaa holding pale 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 Next Level Music ili akiamini kwamba yeye ni msanii wa pale na kuahidiwa atasainiwa. Na ile ndio sababu yake ya ukimya. Lakini kupitia hivyo tunaona akilaumu lebo ya Next Level Music kwani imemferisha, imemrudisha nyuma kwa kiasi kikubwa. Imemfanya awe kimya na kumwaminisha itamsaini, lakini haikufanya hivyo. Ni kweli ili linarudisha sana nyuma kwa sababu mtu anakuwa anaamini kuna siku tunatoboa sasa, kwa sababu kama mtu kama Bando ni mtu ambaye anajipambania mwenyewe, right? Na labda kuna watu ambao wana support ambao hawako official, hawako public, kama ndio watu ambao wanaosukuma muziki wake. Ina maana mtu kama huyu akisikia kuna mtu anataka kuwekeza na kumpush, anakuwa mwepesi sana kuingia huko, kwa sababu anaamini muziki wake umepata mtu ambaye sasa atautolea macho na kuwa serious nao, kuweka kwenye ratiba. Lakini inakuwa sio hivyo, na hiyo ndo lawama kubwa ya Bando kwa Next Level Music. Hivi kwa nini wasanii wengi sasa hivi wamekuwa ni watu wa ahadi? Hii tunaiona hata kwa baadhi ya wasanii, unakuta anakuwa kwenye event fulani anaahidi kufanya kitu fulani lakini hakifanyi. Of course hiyo inakuwa ni kama siasa. Sasa je, unahisi siasa itaukuza mziki wetu au inaendelea kuudidimiza? Ni check comment hapo chini, usisahau ku like, ku dislike, ku comment na kushare. You're welcome and this is Ruby Trending TV na mimi ni Alfaifa the Informer.